Lazima niingie kwenye mitandao ya kijamii kwanza nijionee mwenyewe vilivyomo. Je, vilivyomo vimo? Mimi hapa kidogo naugua ugua, naona kama vile nina problem katika maisha yangu. Hebu kwanza niingie kwenye akaunti ya Iman Mandoto nione kuna nini.
Ode. Ode.
Ha, Bambo. Karibu ndugu yangu.
Asante mzangu.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu, karibu kae. Karibu. Karibu, ngoja nikachukue kiti kingine.
Asante sana.
Karibu ndugu yangu. Umekuja kunitembelea leo, najisikia raha sana duniani. Welcome please my friend. Ndio.
Ndi bwana nyaye.
Habari yako Pilikila?
Inyaye.
Habari ya Magoni?
Inyaye.
Habari ya Kunyumbi?
Inyaye tu.
Habari ya Ibana?
Bano ichi tu inyaye tu.
Ona.
Na wenga zipete mwana kwetu.
Aka zinoga mwana kwetu.
Zaimisi.
Zinoga.
Zaimitondo.
Zinoga.
Zaichungulo.
Zinoga wangu.
Bana wasindazi.
Wangu wasindagoya kabisa.
Ande.
Kwa kweli. Bebe nangu. Okay, sasa bana Bambo.
Bwana mkubwa, mimi ni cheko.
Ndio.
Lakini nina maumivu makubwa sana.
Pole sana, pole sana. Ndio. Pole sana. Hapo ndo umekuja, mimi ndo kaka yako. Kama una problemu nitakusaidia kimaisha na nini ili usipate ule afya ya akili.
Ndio. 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 Ni kwelo. Ni kwelo Kingwendu.
Ukiwa na afya ya akili unakuja mimi kama kakako nakushauri.
Ni kwelo. Sana.
Usije ukajinyonga bure mdogo wangu.
Mimi mwenzi bwana najioni kama nina mkose.
Mkosi gani tena?
Yaani kwa kwelo hili mwanamke ninaoa namwacha. Nakane miezi miwili, mwingine mwezi mmoja namwacha.
Ndio. Tume roho yangu.
Mwingine wakati mwingine tumeshaacha bado tunadaiwa madeni ya ndoa. Hata madeni tujamaliza kulipo, nishaacha watatu. Katika watu hapo.
What happened? What
Na kwa mtu kulipa madeni ndoo. Unaona? Sasa mimi naona nasema hii tatizo liko vipi?
Pole sana.
Mbona mimi nakuwa hivi namna gani? Na mwanamke yule naye mwacho, sio kusema mwanamke mbaya au ana tabia mbaya. Ana tabia nzuri tu. Sasa inakuwa inafika siku naona namuona kama sijui nino.
Sasa mdogo wangu nikutete kitu kimoja, unaona?
Ndio.
Unapoona tatizo la namna hiyo, unaingia kwenye akaunti ya Iman Mandoto.
Akaunti ya nano?
Iman Mandoto. Ngoja uone.
Iman Mandoto.
Ndo kila kitu napata jibu.
Ah, jamani. Kwani jamani mimi sikujua mapema namna hii.
Unaona? Namba 5. Unaona?
Matatizo kama haya yanawakuta watu wengi sana, hasa yanawakuta wake kwa waume. Unakuta mtu hatulii na mpenzi mmoja, unakuta mtu kila akioa, hata kama mtu alikuwa anaelewana, wakishaingia kwenye mahusiano tu unakuta kunatokea ugomvi, kunatokea mambo ya kutokuelewana, mke hampendi mume, mume hampendi mke, mfaraka, wanakuwa wanagombana, wanapigana, kila siku ni maugomvi. Ukiona hali kama hiyo, unakumbwa na hali kama hiyo, wewe kila siku unagombana gombana na mpenzi wako, ama unagombana na mke wako, ama unagombana na mume wako, kila siku wewe unajikuta ni mtu wa kuanzisha mahusiano mapya. Kila siku ukioa mwanamke wewe anakukimbia, mwanamke ukiolewa na mwanaume labda mwanaume anakuacha na kutelekeza. Ukiona hali hiyo usichukulie ni hali ya kawaida. Ukiona hali kama hiyo ukaenda kujua kuna vitu viwili vinakuwa vinakusumbua. Kwanza, kama kuachana kwenu inakuwa ni ugomvi, ujue wewe unatawaliwa na jini. Jini huyu anaitwa mufarakati jini. Mufarakati jini ni jini wa kichawi ambao mtu unaweza ukawa umetumiwa, kwa sababu ieleweke, katika mahusiano ya kimapenzi tunakopita, wanawake kwa wanaume, huwa tunakuwa na mahusiano na watu wengi wengi kabla haujaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna mtu uliachana naye kwa hila, huku yeye akiwa bado anakuhitaji. Kwa hiyo anaweza kwenda kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuwa na majini, akakuchukua jini moja la mfarakati jini akaweza kukutupia. Na mfarakati jini wanapatikana wapi? Mfarakati jini wanapatikana kwa waganga, waganga wenye uwezo wa kuita majini, kwa sababu ieleweke, mganga yote ambaye amekizi vilinge saba, ana nyota saba za uganga, ana uwezo wa kumuita jini yoyote na akampa chano na kumpa maelekezo na kumwagiza kwenda kufanya jambo lolote kwa mtu yoyote. Kwa hiyo inawezekana mtu uliomuuzi akaenda kwa mganga aliyekizi vilinge saba mwenye nyota saba za uganga, akaitwa jini mufarakati, akapewa chano yake. Na jini mufarakati chano yake ni nini? Chano yake ni kondoo wanne. Mtu akampa kondoo wanne, na huyo jini anakuwa tayari anaweza kupokea maelekezo ya kuja kukufanyia kitu kibaya wewe. Kwa hiyo kama umeachana na mwanaume na mwanaume huyu bado anakutaka wewe mwanamke, anaweza kumchukua jini akampa maelekezo kama mwanamke huyu uliyomwacha au aliyeniacha, sitaki aishi na mwanamke mwingine na mwanaume yoyote yule. Kwa hiyo wewe unaingia katika kadhia hiyo, kila siku utaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine anakuacha, au kama wewe ni mwanamume umemwacha mwanamke, mwanamke naye anakwenda kwa mganga, anamchukua jini huyu, anampa chano ya kondoo hao watatu wanne, wanakuwa anatumwa kwako wewe, anasema huyu naye sitaki akae na mwanamke yote tena. Kila ukioa unakuta mnaachana, kila ukioa mnaachana. Ukiona hali hiyo, ukaenda kujua umetumiwa jini mufarakati jini. Ina maana jini huyo ni lazima tuweze kumuondoa, tumtoe, tumpe chano yake, ila tukamwangamize baharini, hiyo hali itaweza kuisha. Lakini Kitu kingine, unaweza ukawa unatawaliwa na shetani jini mahaba. Ukiwa unasumbuliwa na jini mahaba, ukaenda kujua wewe pia utakuwa kila siku unaachwa. Sasa jini mahaba anapokuwa anakutawala, utakuwa hamwachani kwa ugomvi. Yaani mtu mnaachana kwa amani, tunakuta ulikuwa na umeishi na mwanaume au mwanamke, ghafla tunashangaa mwenzako hataki mahusiano na wewe. Hamjagombana, hamjakosana, anakuacha tu. Kama ni mwanaume, mlikuwa mmepanga nyumba, anakutelekeza, anakuacha nyumba na watoto, yeye anaondoka zake. Ukiona kuacha kwako kunakuwa ni hakuna ugomvi, ukaenda kujua unasumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba huyo amekuwa amekutawala. Kwa hiyo kuna vitu anavyokuwa anavifanya yule mwanaume, anaingia kinyongo, anakinahiwa, hagombani na wewe isipokuwa anakuacha, anaondoka zake moja kwa moja, kwa sababu huyu jini mahaba anakuwa anaweza kumpiga kitu kinaitwa mvuaza. Akamvuaza yule mwanaume, akamfifisha moyo wake, akawa hakupendi tena na akakutelekeza akakuacha. Ama akamfifiza mwanamke moyo wake, akakuacha yule mwanaume. Kwa hiyo mwanaume au wewe mwanamke, unapoona umeachwa kwa ugomvi, ukaenda kujua ni jini mfaraka. Lakini hali hiyo inajirudia mara kwa mara, ukaenda kujua jini mfaraka huyo ametumwa na amepewa maelekezo maalum kwamba wewe usiweze kuishi na mwanamke, au kama ni mwanamke wewe usiweze kuishi na mwanaume. Lakini ukiona kuacha kwako unaachwa pasipokuwa na ugomvi, yani mtu hujamkosea, haujamfanyia kitu chochote kibaya, mlikuwa mnaishi vizuri, lakini akakutelekeza, ukaenda kujua huyo mwanaume anakuwa wewe unatawaliwa na jini mahaba, ama yeye anatawaliwa na jini mahaba. Na kama ni mwanamke pia, mwanaume amekuacha tu pasipo na ugomvi wote, anakwambia mimi sijisikii kuwa na wewe, uwe na uhakika huenda wewe una jini mahaba ama mwenzako ana jini mahaba. Namna ya kuweza kugundua, ukinifanyia masomo Dr. Imani Mandoto nitaweza kuangalia, maana huenda wewe huna jini mahaba, lakini yule aliyekuacha anakuwa nalo. Kwa hiyo usimvute tu, maana kumekuwa na changamoto, mtu akiachwa anakuja kwa mganga, sasa mimi nataka nimvute mume wangu arudi, utahangaika na hatorudi. Kwa hiyo kama una mpenzi wako amekuacha na umehangaika kwa waganga wengi kumvuta bila mafanikio, uwe na uhakika si kwamba wale waganga walikuwa wanakuongopea, lakini kama sio wewe, ni yule unayemvuta anakuwa na jini mahaba. Kwa namna ya kuweza kufanya vitu hivyo kwa mafanikio, kwanza tumtoe jini huyo mahaba. Mimi Dr. Mandoto naweza kukusaidia, nifanyie mawasiliano kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie namba zangu hizo, nitakutaka unitumie na jina lako la baba na la mama, kama utakuwa hauna uwezo kufika ofisini kwangu, ili tuweze kuangalia, je, ni wewe ama yule aliyokuacha mwenye jini mahaba, ama ni wewe au ni yeye huyo aliyokuacha ambaye amepigwa jini huyo mfaraka. Tutaweza kuwatoa majini wote hao, na ndio tunafanya mvuto wa kuwavuta. Mume wako atarudi, mpenzi wako atarudi, na mtaishi kwa amani na usalama, na hali ya kuachana achana na kugombana itakuwa imefika mwisho. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel hii ili uweze kupata elimu kama hizi kadri ninapokuwa nimeziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.
Ndio.
Kwa solution unaipata huko sasa. Umeona eh?
Ah.
Huko usijinyonge bwana mdogo, wala usiwe na stress nyingi.
Kwelo, kwelo. Ah, Imani Mandoto bwana, asenti bwana.
Yeye kuacha kiasi.
Asenti sana bwana, nashukuru sana. Wewe kweli kampano bwana.
Ndo maana yake.
Ah, sasa hivi naona kama tambalo tu.
Maana kuacha kuoa, kuacha kwa sawa ni huruka binadamu, lakini yeye imezidi kwako.
Ii, ni kweli, ni kweli. Halo.
Wewe kidume mno.
Yani sani yani. No.
Umeoa 10 na ngapi?
Yeah, 16.
Hongera.
16.
Bwana kidume sasa bwana, anyway, kona namna hiyo wewe muone bwana Imani Mandoto, daktari wa Imani Mandoto.
Imani Mandoto ndo suluhisho.
Unapata solution pale, anakueleza bwana, ukiona dalili za hivyo anakwambia 1 2 3.
Ndio. Ni kweli. Mimi nimeliziko. Kusoma tu neno lake pale nishaingia dawa kichwani.
Basi haya, tukutane kwa Imani Mandoto. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment.
Kuintakulapo kufolda
Yeah. Bebe nangu ye.
kufoldo. Wewe.
Imani Mandoto.